Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Yes bwana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Disemba 26 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe kwako wewe ambaye umekwisha kubonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Majira, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Raia Mwema, linalo gazeti la Jamvi la Habari, lipo gazeti la Habari Leo, pasipo kulisahau gazeti la Jamhuri, ninalo gazeti la Mwananchi, pasipo kulisahau ili gazeti la Habari Leo, sambamba kabisa na gazeti la Machinga Sport pamoja na gazeti la Sport Extra. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo, na zungumzia gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha ambayo inamuonesha Simon Msuva, lakini pia ipo habari picha ikimuonesha Clatous Chota Chama, na habari hii inaandika Msuva apangua usajili wa Yanga, Msuva apangua usajili wa Dar es Salaam Yanga Afrika, Labora aibuka Singida, huku kocha ataka Max sasa apumzishwe. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na gazeti nyingine katika gazeti hili inaandika Phiri Chama pigeni chini, Phiri na Chama pigeni chini, asema itailetea heshima Shabalala anabala. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni gazeti la Mwananchi la Mwanaspoti ambalo linaonesha mara baada ya kuwepo kwa tetesi zinazomhusisha Clatous Chota Chama pamoja na Moses Phiri kuandika barua za kuto taka kuendelea na mkataba ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na maanisha kuweza kuvunjiwa mikataba au kuvunja mikataba kwa kila ambacho kinadaiwa kutokuwa na furaha ndani ya kikosi hicho. Kuna watu ambao wamekwisha kutoa maoni yao kwamba waachane nao ili kuweza kuiletea heshima wekundu wa Msimbazi Simba timu hiyo. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ambao unaonyesha top 5 ya msimamo ambako Azam FC akiongoza msimamo akicheza mechi 13 na ana alama 31, Yanga Afrika akicheza michezo 11 alama 30, Simba akicheza michezo 10 alama 23, KMC michezo 14 alama 21, huku Singida alama 14 michezo 14 alama 20. Ndilo ambalo limeweza kuandika gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti linaandika ratiba ya Bundesliga ambako kuna Burnley pamoja na Liverpool majira ya saa 2 za usiku, lakini pia yupo Man U pamoja na Aston Villa majira ya saa 5 za usiku. Lakini pia majira ya saa 3:30 alasiri tutaona Newcastle pamoja na Forest, lakini pia Bournemouth pamoja na Fulham. Show ya Boxing Day kali za leo Jumanne katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika kipa aishi na risasi mgongoni miaka 13. Kipa aishi na risasi mgongoni miaka 13 kichue JKT. Kuna jambo linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha wachezaji wa kikosi hiki. Hiki ni kikosi cha timu ya taifa ya Zanzibar Heroes, na habari hii inaandika bara Zanzibar Heroes kumpa mwanga Amrosh Afcon. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga kutambulisha nyota wapya Zanzibar na Simba ya nusa kombe la dunia la klabu. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Vipers ya mfuta kazi Neiva, huku ushindi wa Yanga wampa pressure kocha wa Azam FC. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima katika siku hii ya leo. Kuna habari picha ambayo inaonyesha wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, na habari hii inaandika timu 11 kuchuana Kigamboni, timu 11 kuchuana Kigamboni, huku kombe la dunia kwa klabu la ishtua Simba, Yanga nayo yachomoza. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna listi ya 12 bora ambako ipo timu ya Al Ahly ikiwa na pointi 110, Wydad 102, Mamelodi 81, El Tunisi 75, Belouizdad alama 59, Petro de Luanda 49, Simba 45, Raja 45, huku Al Hilal ana alama 33, Horoya alama 29, Kaizer alama 28 na Zamalek alama 28. Linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika gazeti au kurasa 6. Na gazeti la Uhuru ukweli daima linaandika Salah aifungia Liverpool, Salah afunguka Liverpool, huku habari nyingine kaandika mastaa ligi kuu England walivyosherehekea Krismasi, Arsenal fresh kumuuza Nketiah. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Twaha Kiduku kuiheshimisha Tanzania leo, ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Yanga badilishiwa wapinzani Mapinduzi Cup, ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu niliangazia gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Jamvi la Habari katika siku hii ya leo. Kuna habari picha ambayo inaonyesha huyu ni mchezaji wa kikosi ambaye anahusishwa kuweza kujiunga na kikosi chekundu Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Benchika afuata winga Nigeria, Benchika amfuata winga Nigeria, asema hatari, amejipanga kuweza kuimarisha kikosi chake. Ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jacqueline Wolper aonyesha mjengo wake wa kifahari, huku habari nyingine naandika Mwamba Lusajo anasepa zake Namungo, huku Aston Villa haitani yaipania vigogo EPL. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na ni kando gazeti hili la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamhuri. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti la Jamhuri kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha ambayo inaonyesha kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na habari hii inaandika diaspora matumaini jipya ya Taifa Stars. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna Shetta ni zaidi ya mwanamuziki. Habari hii ipo katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuna kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kikiwa na watu 53 hapa, kikiorodheshwa na timu ambazo wameweza kutokea. Kwa sababu ya muda hatutoweza kutaja hawa wachezaji, lakini pia jua kwamba wameitwa wachezaji 53 kwenye hicho kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Na habari nyingine katika gazeti hili linaandika Simba waanza usajili kwa kishindo, huku Dar es Salaam Young Africa kufanya maingizo ya wachezaji watatu katika dirisha dogo la usajili. Yumo Simon Msuva, lakini pia wanahusishwa kuweza kujiunga na Clatous Chota Chama pamoja na Moses Phiri, linaandika gazeti la Jamhuri. Na nikileka kando gazeti la Jamhuri, sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi kwa siku hii ya leo. Kuna habari picha ambayo inaonyesha baadhi ya wananchi ambayo wameweza kusherehekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Hapa ni baadhi ya wananchi ambao wapo katika fukwe. Hizi ni fukwe za baadhi ya maeneo hapa nyumbani Tanzania. Habari hii inaandika ujumbe wa Krismasi ni haki demokrasia. Ujumbe wa Krismasi ni haki na demokrasia. Viongozi wa dini waitaka serikali ifanye mambo yanayowagusa wananchi, uchumi, miundombinu vyatajwa, wazungumzia pia demokrasia, haki na kuweza kutimiza wajibu, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6. Na habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa 6 wa gazeti hili, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Watakiwa waumini kutoa kimbilia miujiza. Waumini watakiwa kutokimbilia miujiza. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika kitita kipya balaa hospitali binafsi za tisha kusitisha huduma kwa NHIF. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Masaibu ya madereva bajaji na taksi, Othman yatoa msimamo wa ACT juu ya suku. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima mikononi mwangu. Hili gazeti linaandika taarifa kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti la Uhuru ukweli daima katika siku hii ya leo. Kuna habari picha ambayo inamuonesha au kiwaonesha hawa ni huyu ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango, na habari hii inaandika ibada ya sikukuu ya Krismasi, Dr. Mpango akemea ukatili kwa watoto, awataka Watanzania kuweza kuendelea na kudumisha amani, kuchukua hatua na ukatili dhidi ya watoto pamoja na wanawake. Maaskofu wahimiza maadili ya vijana, wanaowaonya matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa 6 na ukurasa wa pili wa gazeti hili. Watu 600,000 kunufaika na mradi wa maji safi Tanga. Askofu Shoo akoshwa na ujenzi wa miradi Zanzibar. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Zijue mbivu mbichi walinzi wa amani UN. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Kijala achochea moto wa uwekezaji. Mahakama ya kazia kifungo miaka 30 aliyembaka mtoto, na CCM yataka ulinzi dhidi ya wabunge wake. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Jamvi la Habari katika siku hii ya leo. Kuna habari picha ambayo inamuonesha huyu ni makamu mkuu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango, na habari hii inaandika Dr. Mpango atoa salamu za Krismasi kwa wazazi na walezi, asema malezi bora yatasaidia kuweza kuimarisha uhalifu na uchapakazi. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Maaskofu wakemea ukiukwaji wa maadili ndani ya jamii. Ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia tukielekea kagando gazeti hilo la Jamvi la Habari mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamhuri. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti la Jamhuri katika siku hii leo. Kuna habari picha ambayo inamuonesha Askofu Papa Francis, na habari hii inaandika Krismasi chungu, wakati wa Tanzania wakiwa wakilia kuhusu hali ngumu ya maisha, kanisa la Katoliki la tikisa. Tanzania promoka kutoka dola za Kimarekani 2000 hadi dola 500 kwa karati. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hatua kubwa uchimbaji na wakamilika bandari ya Dar es Salaam. Mombasa asema upanuzi wa bandari utavutia meli kubwa zaidi kuweza kutia nanga katika bandari hiyo Dar es Salaam. Wasiojulikana wazitesa familia, huku mashoga waanzishe dini yao, na diaspora tumaini jipya katika kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. TCRA yaanzisha klabu ya kidijitali. Katika ukurasa 8 ndipo taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Uingizaji wa mafuta pamoja waokoa mabilioni ya shilingi. Ukweli undani wa mapinduzi ya Zanzibar katika ukurasa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na tunaanzia wanapoishia wengine, linaandika hili gazeti la Jamhuri. Na nikiweka kando gazeti la Jamhuri mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, Afrika Mashariki. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha viongozi mbalimbali wa siasa, lakini pia yupo askofu, na habari hii inaandika viongozi wa dini wataka upendo, amani, wakemea ubaguzi, utoaji mimba, uharibifu wa mazingira. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Huyu ni askofu wa jimbo la Katoliki la Geita Flavian Kasali alipotoa salamu za Krismasi iliyoadhimishwa katika kwenye kanisa la Bikira Maria Malkia wa Amani mjini Geita jana. Katika siku ya Krismasi, askofu asisitiza utulivu Zanzibar kuweza kulindwa. Dr. Mpango akerwa na ukatili kwa wanawake pamoja na watoto. Habari nyingine inaandika Mathuki amani Ethiopia, Djibouti wajiunge na East Africa Community, mikataba ya Samia yaipaisha Tanzania. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na huu ndio mwisho wa udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Kwa taarifa zaidi bonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kuungana nasi katika channel hii kupata taarifa na habari zote zinazotokea nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Asante na kwaheri.